Hebu nione kwa mikono jameni, watu wa Nyeri. Ala, yaani Nyeri mmeamua, mumeamua ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni UDA? Harambee! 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 Tumesema liwe liwalo, hata ikinyesha lazima tufike Nyeri Town ili tukubaliane na nyinyi watu wa Nyeri. Si mnajua masaa ndio hiyo, si masiku ndio hiyo, imefika ama haijafika? Si tutamweka ule jamaa kwa wheelbarrow mpaka Bondo, ama mnasema tumsimamishe wapi? Ataenda Bondo? Ataenda akingoja ama ataenda akiendanga? Ati mnasema ataenda? Ati ataenda? Si ataenda akiendanga? Ndugu zetu watu wa Nyeri, kwanza mimi nataka niwashukuru sana. Tangu 2013, hebu tuweke hii mabango chini kidogo. Asanteni sana. Tangu 2013 sisi tumekuja hapa tukauliza kura yenu. Nyinyi ni watu wangwana waaminifu, watu wa Mungu, mkatupatia kura zenu. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo tumefanya ile kazi yote ambayo imefanyika. Tumejenga reli kilomita 700 kutoka Mombasa mpaka Naivasha. Ni kweli ama si kweli? Tumetengeneza barabara kilomita 10,000. Tumeunganisha stima watu milioni 8. Tumejenga TTI 170. Ni kweli ama si kweli? Hiyo kazi yote watu wa Nyeri haingewezekana bila usaidizi wenu na bila nyinyi kutuombea. Mimi nasimama hapa kusema asante sana. Neguo yenu, kura zenu ndio imetufanya tukafanya hiyo kazi yote. Lakini nyinyi mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine. Muko na habari? Muko na habari ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kutengeneza serikali nyingine? Mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Mumejipanga? Ati hamupangwingwi? Ati Nyeri mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu tunabadilisha Kenya. Tumesema ile mipango yote ambayo hayakutimia, tulikuwa na mpango ya Big Four, si mnajua hivyo, ambayo hatukutimiza kwa sababu mambo ya ajira ya hawa vijana tulikuwa tumepanga kwa manufacturing na kwa housing. Hiyo mpango haikuendelea. Tulikuwa tumepanga mambo ya universal health coverage, haikwenda mbele. Tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo, tupunguze gharama ya mbegu na mbolea, haikufaulu kwa sababu huyu jamaa wa kitendawili alituletea kisirani, akatupeleka BBI, akatupeleka rege, alafu akaturingia ati nobody can stop reggae. Mulisikia hiyo maneno? Si alituambia ati nobody can stop reggae? Lakini reggae ilisimama, haikusimama jameni? Si ilisimama mpaka ikakwama. Ni kweli ama si kweli? Ndio mtu ya kitendawili awache uganga, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo mambo yake. Nyeri tumekubaliana jameni? Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Na ndio tumekuja hapa na tunataka tuwaulize kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa watu wa Nyeri. Tarehe 9 tumekubaliana tunabadilisha taifa letu la Kenya, na tumesema tunaanza na kupunguza gharama ya maisha. Ile mpango ya kilimo ambayo tulikuwa nayo ambayo haikuenda mbele, mimi nataka niwahakikishie tumepanga vizuri kupunguza gharama ya mbolea. Ile mbolea leo munanunua shilingi 7,000, sisi tumesema itakuwa shilingi 2,500, na kila mkulima atafikiwa ili kila mkulima aweze kupata mapato zaidi. Tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima, na tuhakikisha kwamba chakula imetengenezwa ya kutosha.
Kila Mkenya apate chakula kwa bei nafuu ili tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli jameni? Nyinyi mnajua watu wa Nyeri, mimi nataka niwaambie, shida kubwa tuko naye ni hawa wa viongozi wengine hawa kina Kitendawili na wenzake, hawajawahi kulala njaa hata siku moja. They don't know, hawajui kulala njaa ni nini. Nyinyi mnanielewa jameni? They don't understand. Wanasoma njaa kwa magazeti, na ndio unaona bei ya unga for the first time in the history of Kenya, bei ya unga haijawahi kupita 140, lakini mwaka huu hawa jamaa wa handshake wamejaribu, wamesukuma mpaka imefika 230 bei ya unga. Wameharibu, wajaribu wa jamaa, si wametuweka njaa? Si wametuweka njaa? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, mnataka huyu jamaa aendelee kutukoroga? Huyu mtu ya kitendawili mnataka aendelee kutukoroga? Bei ile tulikuwa tunanunua 2013, 27, 2018 actually, kabla ya handshake, mbolea hapa tulikuwa tunapata 2800, 3000. Saa hii mbolea imefika 3 6500 ikielekea 7000. Wale wakulima wa chai, wa kahawa, wa mahindi, wa ngano, ya ile mazao yote wamekwama. Ndio sababu njaa iko Kenya. Wakulima wengi hawawezi kutoa 7,000 wanunue mfuko moja ya mbolea ndio watuzalishie chakula. Na ndio tunawauliza ndugu zetu watu wa hapa Nyeri, mnakubali tutembee pamoja tuunde serikali yetu tarehe 9 mwezi wa 8? Mnakubali? Jambo la pili, vijana wa Nyeri muko? Vijana wa Nyeri muko? Tumekubaliana hivi vijana, tumekubaliana for the first time tutakuwa na Marshall Plan ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya for the first time, na tumesema kila mwaka tutaweka bilioni 200 so that we can develop our textile industry, our leather industry, our wood industry, manufacturing, agro-processing, value addition, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana awe na ajira, ajisimamie na aweze kujenga taifa letu la Kenya, kwa sababu watakuwa na nafasi. Watu wa Nyeri, tafadhali, mnakubali twende barabara hiyo? Mimi nawauliza nyinyi wazazi, si hawa vijana hawa ni watoto wetu jameni? Hawa vijana si ni watoto wetu jameni? Simkubali tupange ajira ya hawa vijana? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, wengi wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree, wengi, lakini wanahangaika kwa sababu hakuna ajira, na ajira haiwezi kushuka kutoka mahali popote. Ajira lazima ipangiwe, na ndio tumesema we have a Marshall Plan on youth employment so that we can get every young person. We develop our textile industry, leather industry, wood industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, so that we can create enough opportunities for jobs for our young people and we can make them productive and every young person ajisimamie, asimamie familia yake na pia atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Watu wa Nyeri, tafadhali, tumekuja kuongea na nyinyi. Wale majamaa wengine hawana mpango. Yule mtu ya kitendawili ako na mpango? Mumesikia yeye ati ako na mpango yoyote? Yule mtu ya kitendawili hata akikuja hapa Nyeri mtasikia ataanza vijana TV, vijana tialala, vijana ria, alafu anaenda. Tukiendelea na hiyo hekaya ya Abunuwasi ya TV na tialala, si dunia hii itapotea? Tafadhali watu wa Nyeri, sijui kama tunaelewana. Kama ule mjamaa wa kitendawili kama angekuwa na mpango, si angekuja kutueleza siku ile ya debate? Alikuja? Mlimuona? Alikuja? Si alitoroka? Si aliingia kwa nyasi? Kwa sababu hana mpango na hana sera na hana ajenda. Kwa sababu unafikiri we mtu ya Nyeri, mimi nakuuliza, kwani unaweza kufikiri mtu anaweza kuleta kitendawili pale kwa debate? Ati akuja aseme kitendawili ama akuja aseme TV? Si alikuwa anahitajika kuja na maneno ya kusema, lakini si aliingia kwa nyasi? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nilikuwa nimempangia kama angejaribu kufika pale angekiona. Nilikuwa nimempangia mbaya sana.
Nafikiri alijua akatoroka mapema, kwa sababu nilikuwa nimempangia maswali hivi. Huyu mtu ametusumbua. Wale kwanza, wale wa KEMSA waliiba pesa yetu bilioni 17, marafiki zake na washirika wake, ambaye rais alituambia baada ya 21 days watakuwa wamepelekwa kotini. Leo ni miaka 3 hawajapelekwa kotini, kwa sababu ni watu ambao ni wa hapo karibu karibu. Nilikuwa nataka kumuuliza Bwana Kitendawili, wewe ambaye mlituibia pesa ya wagonjwa, mnataka kuendesha Kenya namna gani? Akasikia iko maswali ya KEMSA, akaingia kwa kichaka, akatoroka. Nilikuwa namngojea hapo nimuulize mambo ya state capture. Yeye ni candidate ya wale watu ambao wameteka nyara uchumi wa Kenya. Anaweza kupeleka Kenya mbele namna gani? Anatuongelesha mambo ya ufisadi. Yeye ndiye anaendesha laundry ile kubwa Nairobi. Wakora wote, wezi wote wanaenda kwa ofisi yake, wanatoka wakiwa wamesafishwa. Mimi nataka nimuulize, wewe unatudanganya mambo ya ufisadi. If there is a corrupt leader in Kenya, ni huyu Kitendawili, kwa sababu yeye ndiye anasafisha wale wameiba pesa ya wananchi. Ni kweli ama si kweli? Akasikia iko mambo ya state capture, akaingia kwa msituni, akatoroka. Nyinyi mnanielewa watu wa Nyeri? Mimi nauliza nyinyi. Alafu ati akasema ati hakutaka kuja kwa hiyo debate kwa sababu hataki ati ako na shida na mimi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, si hiyo debate wa Kenya karibu milioni 40 walikuwa wanangojea kuangalia? Si hata nyinyi mlikuwa mnangojea? Hata kama Kitendawili ako na shida na mimi, si angekuja kuongea na nyinyi? Ama namna gani? Kwa sababu hiyo debate ilikuwa inangojewa na Kenya. So Bwana Kitendawili, sema haukukuja kwa debate kwa sababu ulikuwa unaogopa maswali na hauna agenda. Kweli ama si kweli? Wacha kunitumia kama kisingizio. You didn't have a plan. Kama ungekuwa na mpango ungekuja kueleza hawa wa Kenya. Na unajua ile tibi yako na Tialala, wa Kenya hawawezi kukubali. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, si ule Kitendawili ametoroka? Na ametoroka ati ametoroka William Ruto kwa sababu ya maswali. Mimi nauliza nyinyi sasa, mtu ya kutoroka mwenzake atawezana na Al-Shabaab? Mimi nauliza nyinyi, atawezana na Al-Shabaab ya hii dunia? Kenya hii saa hizi vijana milioni 5 hawana kazi. Watu milioni 15 wako kwa CRB, wako na madeni. Bei ya unga 230. Bei ya mbolea 6500. Hiyo matatizo yote, ule mtu ya kitendawili mkipima anawezana na hiyo kazi? Anawezana na hiyo kazi? Kitendawili aende nyumbani asiende nyumbani? Aende nyumbani asiende nyumbani? Tuko pamoja? Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu rais, unajua rais, sisi ni watu yako, hauna watu wengine, na hakuna mtu kati yetu amekutukana. Wale walikutukana ni kina Joho, wale walikutukana ni kina Babu Owino, wale walikutukana ni kina Mohamed Junet. Wao sasa ndio wanajifanya ndio marafiki wako. Siku ile ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, sisi ndio tulisimama na wewe. Kitendawili hakusimama na wewe, Junet hakusimama na wewe, Joho hajawahi kukupigia kura, wale Babu Owino hawajawahi kukupigia kura. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So tunamwambia rais, please, tunakuheshimu, wewe ni rais wetu, sisi tulikupigia kura, lakini ati kutuambia tupigie kitendawili? Hapana, hapana. No, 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 hapana. Hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Yaani mnataka kuniambia watu wa Nyeri? Lakini hata naye Uhuru saa hizi saa zingine ako na mchezo. Honestly. Yaani watu milioni 10 tulisimama na yeye 2013, tukasimama na yeye 2017, tumefanya hii kazi yote. Ati anasema hakuna mtu ya kutuongoza sisi watu milioni 10. Mpaka anaenda kukodesha mtu ya kulala, mtu ya kitendawili ati aongoze sisi. Hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Hiyo tumekataa kabisa. Ama mnasemaje? Si tumekataa mtu ya kitendawili? Kitendawili hana agenda, Kitendawili hana plan. Mimi nauliza nyinyi, si mimi nimekuwa deputy president ya Uhuru Kenyatta? Si tumejenga barabara hata hapa Nyeri kilomita karibu 500? Si tumeunganisha stima watu karibu 150,000? Ni kweli ama si kweli?
Tumejenga Technical Training College 6 mpya hapa Nyeri. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya kitendawili ambayo imeonekana hapa Nyeri iko wapi? Iko kazi yote amepanga? Hata siku ile alikuwa prime minister kuna kitu alipanga? Sasa mtu ambaye hajapanga akiwa kijana, akiwa hapo amefikisha miaka 80. Saa hii ndiye atajua kupanga vile Kenya itaendelea? Hapana, hapo hapo Uhuru umetuangusha. Hapo hatukubaliani na wewe. Kitendawili ni mtu ya kupelekwa nyumbani. Na ni mzuri, juzi rais amesema ata handover kwa yule mtu ambaye amechaguliwa na wananchi. Hapo tuko sawa, si ndio? Si nyinyi ndio mtaamua? Zamani walikuwa wanatuambia ya kwamba ati deep state ndio itaamua, ati na system ndio itaamua, lakini sasa wamekubali raia ndio wataamua, si ndio? Na ametuambia yule mtu ambaye hatapata aende nyumbani na Uhuru Kenyatta, si ndio? Sasa bwana Kitendawili, umesikia? Using'oe reli, usipange fujo, usipange maandamano, usipange kujiapisha. Tukikumalizia asubuhi, enda nyumbani vile rais amesema. Ama mnasemaje Nyeri? Ama mnataka huyu mtu apange tena mambo ya kung'oa reli? Si huyu mtu aende nyumbani? Aende nyumbani, sio? Nasikizeni watu wa Nyeri, wacha mimi niwaulize. Wacha mimi niwaulize. Eh? Si huyu mtu ametusumbua sana jameni. Alihangaisha Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Akakuja akasumbua Kibaki, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza nini, mpaka Kibaki akaenda retire. Ndio huyu amekuja akaingilia serikali yetu mlango ya nyuma, inaitwa handshake. Amekuja kukoroga ile serikali yetu, Big Four imepotea. Bei ya unga 230, bei ya mbolea 6000. Ni kweli ama si kweli? Siku hizi Uhuru hajui hata nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura. Imagine saa hii Uhuru anafikiri sisi ndio maadui wake. Ati kina Raila na Junet ndio marafiki ya Uhuru. Si ni maajabu? Ni maajabu ama si maajabu jameni? Si amekoroga mtu yetu huyu mtu ya kitendawili? Si mulisikia hata ule Kalonzo alikuwa running mate yake, amemhangaisha mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Imagine mtu ambaye umemsupport 10 years. Alafu anakuja kumwambia Kalonzo, wewe Kalonzo, jina yako ni nani? Enda fanya interview. Kalonzo ameenda interview. Ati ya running mate. Kalonzo ameenda hapo interview, jina yako Kalonzo Musyoka. Uko na kitambulisho? Eh. Hii ni madharau, si madharau jameni? Mnataka huyu jamaa aendelee kutesa watu? Jameni, watu wa Nyeri mtusaidie tupeleke hii mtu nyumbani. Awache kuhangaisha Wakenya. Ndio tuweze kupanga Kenya vizuri. Nyeri tutakubaliana, tutatembea pamoja. Hebu nione watu wa Nyeri wala wanasema tutatembea pamoja. Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Jameni, mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Nyeri mjitokeze tarehe 9 mwezi wa 8 ndio tuweze tupige kura tutengeneze Kenya mpya. Nyinyi mko tayari tupige hiyo kura pamoja? Si mnaona hawa jamaa tayari wameona tunawashinda. Wameanza kujaribu kuleta ukora. Mara Kitendawili anasema ako na shida na IEBC, mara ako na shida na register, mara ako na shida na sijui form sijui gani, mara ako na shida na Chebukati. Si anataka kupanga ile maneno tena, ile ya kukataa matokeo ya uchaguzi. Lakini tumemwambia bwana Kitendawili, this year hatuwezi kukuruhusu upange mambo ya maandamano. Si namna hiyo? Tunaelewana? Tumekubaliana? Juzi mumeona wanaanza kujaribu kupiganisha Wakenya. Sisi tunasema kama Kenya Kwanza tutafanya uchaguzi wa huru na haki na amani. Hatuwezi kukubali mtu yeyote apange mambo ya kuwachochea Wakenya. Wakenya wanajua watapiga kura kwa nani, kwa vipi, na tutaheshimu kila mtu apige kura mahali anapenda. Ama namna gani jameni? Na tunawauliza wale wanataka kutumia machifu. Machifu ni wafanyikazi wa serikali ya Kenya na wanahudumia Wakenya wote bila ya kujali kabila ama dini ama rangi.
Ama mirengo ya kisiasa, si namna hiyo? Watu wa Azimio, tafuteni wafanyikazi wenu, wachana na machifu. Machifu ni wafanyikazi wetu sisi wote kama Wakenya. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Lakini machifu wametuambia ati watachukua ile pesa wafanye, watanunulia bibi zao marinda na mambo ingine mengine, waendelee. Hii mambo ya siasa tutanyorosha hawa tarehe 9 mwezi wa 8. Watu wa Nyeri, mko tayari? Saa hii wamekwama kukwama. Ndio mnaona sasa wameanza kuona maneno mingi, ukora mingi, lakini tumeziba njia yote, hakuna mahali hao watu watapitia. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Watu wa Nyeri tutatembea pamoja. Tuihamue fio kabisa. Hebu nione wala anasema tuko pamoja. Basi wacha nimkaribishe running mate wangu, Deputy President wa tarehe 10, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Andũ a Nyĩrĩ nĩngĩ mwĩmĩrĩte ũguo ma nĩndamũrutĩra ngũbia. Ĩno nĩ Nyĩrĩ ĩrĩa yo. Reke ndige kuga ũndũ ũmũthĩ. Nĩndaga ũndũ wa kuga. Nĩndahotwo nĩ wendo wanyu. Nĩndahotwo nĩ wendo wanyu. Andũ a Nyĩrĩ, njamba nĩ ĩno. Ĩno ĩtagwo Ruto. Ĩno yendagia ngũkũ. Ĩno ĩracambio. Ĩno ĩrahĩtwo nĩ kĩmũndũ kĩrĩa. Ĩno nĩ ĩno. Angatio, angatio, angatio. Nĩ nĩyo. Andũ a Nyĩrĩ, mũrĩ a kĩama kĩrĩkũ? Kĩrĩa kĩa Mbogo wa MCA, kĩrĩa kĩa Mheshimiwa TNM, kĩa Mũkami Mashinani, Kahiga, kĩa injinia wa Home wa Matinga, kĩa Rigathi wa Gachagua kanda ya wĩra, kĩa William Samoei Ruto. Harambee! Harambee! Ndauga UDA mũkauga wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Ndauga wĩra nĩ wĩra mũkauga mbeca mũhuko. Wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ wĩra. Hau ha mbeca mũhuko ona nĩ hau nĩho ndĩ. Ithe tiguo? Nĩndona makĩhenyũkia kũndunya tũthendi twakwa. No ithe ndigũthũkũma tũngĩ. Twĩ hamwe na inyuĩ. Kwĩ mũndũ tagũthũkũma? Thĩ ĩno tũgĩũka rĩ, kwĩ mũndũ wokire na kĩndũ? Ũkiuma gwĩkũ kũndũ kauma na kĩndũ? Rekei tũkĩre tene tũthiĩ karebe-inĩ. Tuonie mũndũ ũyũ wa ndabu nĩ arakua andũ a Nyĩrĩ wana. Kana tiguo? Twasapotire Jomo Kenyatta tũkĩrũĩra wĩyathi. Andũ a Nyĩrĩ nĩo marũire wĩyathi, nĩo kana tio? Nĩo kana tio? Tũkĩingĩra gĩthaka gĩkĩ kĩa Mount Kenya na kĩa Aberdare. Rĩrĩa wĩyathi wonekire, mĩgũnda yothe Kenyatta akĩoya akĩgaĩra bamĩrĩ yake na arata ake. Andũ a Mau Mau magatigwo matarĩ kĩndũ. Nĩ ũhoro wa ma? Tũrokire tũrathura Uhuru wa Kenyatta, tũramũtua president. Aratiga andũ arĩa mamũteithirie, arathiĩ kũrĩ andũ arĩa mamũhũraga. Wega ũrĩ warĩhwo na ũru andũ aitũ? Wega ũrĩhagwo na kĩ? Mũndũ no agũkĩrĩrie ngarĩ ĩgũkomeire, woe ngarĩ ũmũkomerie. Nĩ mũgwĩtĩkĩra njamba ĩno ĩkomerio ngarĩ ĩtagwo Raila? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũkaumĩra tene biũ? Nĩ mwakenire ndaheo gĩtĩ gĩkĩ? Nĩ mũramenya mwĩna njamba? Nĩ mũramenya thirikari ĩno ya Ruto mwĩkuo thĩinĩ? Nĩ mũramenya thirikari ĩno nĩ ya andũ a Nyĩrĩ matũ na hĩa? Ndĩ hau kwĩ maũndũ manyu mangĩhĩtana? Wĩra wa mbere ndĩrenda nyingĩre, twambe tũgũithie mbei ya mũtu na irio iria mũrĩaga, tondũ ũrugarĩ umaga nakũ? Ũrugarĩ umaga nakũ? Njoke andũ a Nyeri Town, mwahe mũjumbe tũrahotana, anake aya na airĩtu aya tũmatware jeshi, tũmatware borithi, mathiĩ kũu makarute wĩra. Kana tiguo? Nĩ mũgũtũhe mũjumbe wa kĩama kĩa UDA? Nĩ mũkũingata Kameko? Kameko aende, Kameko aende, athiĩ biũ, athiĩ tũmwĩkĩre hurubarũ na kĩmũndũ kĩrĩa tũmekĩre mũndũ hurubarũ yake kana tũmekĩre ĩmwe ĩmwe, kĩmũndũ na Kameko hurubarũ ĩmwe. Kũrĩ andũ a jua kali gũkũ mangĩhota gũthondeka kĩhurubarũ kĩnene.
Gĩa kũiganĩra kĩmũndũ kĩu na Kameko mainũke. Harambee! Andũ a Nyĩrĩ, ndoka kũmũhoya, please, mũnyitĩrĩre. Nĩ mũkũnyitĩrĩra, mũtikangũithie andũ aitũ na njamba ĩno. Njamba ĩno nĩ njega na nĩ nduti wĩra, na ĩno nĩ njamba ya wĩra, ndĩnyuaga njohi, ndĩnyuaga thigara, ĩkoragwo wĩra-inĩ mathaa mothe, kana tiguo? Na ni ndĩmĩteithĩrĩrie na inyuĩ andũ a Nyĩrĩ taũni, njũke ndĩmũteithie. Nĩ mũkũhe Maina wa Mathenge atuĩke mũjumbe wa Nyĩrĩ taũni? Nĩ mũkũhe? Nĩ mũkũhe? DMM aingie asiingie? Apewe asipewe? Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Wacha amsalimie.
William Ruto, karibu Nyeri. Your Excellency, Honorable Rigathi Gachagua, karibuni Nyeri. Leo Nyeri tumeamua, hatujaamua? Tumeamua, tumeamua. Mkumbuke sisi Kimathi wa Wachiuri alikuwa hapa akaamua, mzungu akaenda. Ni ukweli ama si ukweli? Hata leo tumeamua kitendawili mpaka wapi? Kitendawili mpaka wapi? Na Kameko mpaka wapi? Deputy President, wakati unaongea kuhusu pesa ya value addition, sisi tunaona KCC Kiganjo na tukiweka maziwa yetu kwa packet katika Kiganjo. Deputy President, hapa Nyeri tuko na kware 11 za mawe za kujenga, lakini kwa sasa project zote za serikali Nyeri hii miaka 4 imepita, mawe inaletwa kutoka Ndarugu, watu wetu wakiwa Kware hawapati kazi. Tunafuata mpango. Tunaomba Deputy President hapa Nyeri, wewe ukifuata mpango wa Buy Kenya, Build Kenya, sisi tunafuata Buy Nyeri, Build Nyeri. Tumekubaliana watu wa Nyeri ya kwamba sisi tunasimama gangari katika UDA. Tunaamua kwa kauli moja ya kwamba chama yetu ni UDA. Tutaamka mapema mapema saa 12 tuko katika polling station. Tumekubaliana watu wa Nyeri, tutakuwa saa 12 kwenye polling station, tupige kura ya kwanza kwa William Ruto, ya pili kwa Mutahi Kahiga, ya tatu kwa Senator Wamatinga, ya nne kwa Mukami, na ya tano kwa nani? Ya tano ni kwa nani? Asanteni sana, Mungu awabariki na ninawapenda.
Our Deputy President William Ruto, running mate Rigathi Gachagua, karibu Nyeri. Yetu tuko gangari. Tuko gangari. Tarehe 9 mwezi wa 8, first president atakuwa nani? Atakuwa nani? Asante sana. Na yu MCA wenu ni nani? MCA ni nani? Si ndio? Siwajua. Asante sana, Deputy President. Mimi ni MCA wa Mahaso hapa. Watu wa mikokoteni, wa mama mboga, si ndio? Watu wa Miareno, si ndio? Si ndio? Mimi nataka hivi kwa sababu our president, deputy president akuwa vice president. Watu wa Miareno, watu wa mama mboga, saamuka, saamuka. Asante sana.
Nyeri oye! Nyeri harambee! Harambee! Nĩ muona Ngai nĩ atũrathima na mbura. Njamba ĩno yoka gũkũ. Nĩ mwakĩona ũhoro nĩ mwega. Andũ a Nyĩrĩ, niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ. Niĩ ngwenda o kũmũhoya atĩrĩrĩ, Nĩ mũrona njamba ĩno ĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua? Nĩ muonire debate yake na Martha Karũa? Nĩ muonire? Muonire atĩa? Rigathĩ wa Gachagua ambirie kwaria auga, "My name is Rigathĩ Gachagua from Nyeri County." Martha Karũa ambire kũinainia ta thara ũguo, kũinaina ta thara, ainainaga ũguo akona ta angĩũra. Nĩ muonire twĩna njamba? Rĩu mũmenye atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya ũrekire gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ andũ a Nyĩrĩ. Tũrarehe mũnini wa mũtongoria gũkũ Nyĩrĩ. Nĩguo githĩ mũtiũĩ harĩ na andũ aingĩ mũno karaini-inĩ kau? Kandi ĩno nĩ mũkũmĩgũithia? Nĩ mũkũmĩthura na mũmĩthurĩre andũ a UDA, andũ a Nyĩrĩ taũni? Kĩharũ githĩ mũtiũĩ nĩ constituency nene mũno? Ithuĩ twĩkĩrĩte thukuru citũ ciothe tairo na ihana academy, na nĩ twarĩtie na DMM akanjĩra arenda athondeke mathukuru mothe ma Nyeri Town amekĩre tairo o ta ũrĩa twĩkĩte kũrĩa gwitũ Kĩharũ. Nĩ mũgũthura DMM atuĩke mũmbunge wa Nyeri Town? No twamũria na gĩtĩo tondũ nĩ inyuĩ itonga citũ. Nĩ mũgũthura Kahiga, Kaba Mwarimũ na Mũkami na Wamatinga? Rekei nyone kura cia William Ruto, andũ a Nyĩrĩ, kura cia William Ruto. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime.
Ĩhĩ, athoni akwa nĩ inyuĩ nĩ mũkũndunya mũhiki rĩu, nĩ mũkũreka njikare nake tũhĩte hamwe, nĩ mũkũndeithia tũhĩte hamwe, tũhĩte kĩmũndũ gĩtigoka gũtũnyarira atĩ ũimani athoni akwa ngekĩra kĩnyatha na niĩ kĩaugire mwekĩra inyatha niĩ ngathiaga nũi ndĩmũhake rangi mwerũ. Nĩ mũkũngitĩra na niĩ ndĩmũgitĩre, tũgitanĩre, tũnyite njamba ici citũ. Ũima nĩ mũtuĩte president witũ nĩ ũyũ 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 Uhuru araruma, ũyũ Uhuru aramena, amũmena nĩ mũkũmwenda makĩria, amũruma nĩ mũkamũgitĩra na kura cianyu. No Uhuru ararĩ gwitũ ira, nĩ mũramuonire? Aratwĩra atĩrĩ, ĩ mũthenya barigici, ndiũĩ kana nĩ mũronire, arauga nĩ kaba mũthuri gwĩ kĩhĩĩ. Nĩ mũraiguire? Mũthuri nĩ ũrĩkũ? Mũthuri nĩ ũrĩkũ? Ũrĩkũ? Ũyũ nĩwe mũthuri? Ũyũ nĩ mũthuri? Nĩwe Uhuru araugire? Ithe ndagĩcoka o harĩa twanjĩtie, yake 10 na ya Ruto, ya Ruto. Na nĩ tũrerire president witũ na gĩtĩo tondũ nĩ arĩkia yake 10 na nĩ atwĩra nĩ kaba mũthuri, na nĩ tũĩ mũthuri nĩ ũyũ, ithuĩ tũgagĩka o ũrĩa tweranire. Nĩ tiguo? Ona arakara no araugire atĩ mũtu rĩ, atĩ mũtu ũrĩa waigana rĩ, tondũ ndũnoka gwitũ rĩ, atĩ arambire kũrehe Nyĩrĩ. Wĩkuo, wĩkuo, mũtu waigana wĩ gũkũ. Kameko karakĩrehire waigana gũkũ. Kameko gatirehete, gatirehete. Haiya, yani Uhuru nĩ aratũhenirie, ndũrĩ gũkũ. Noguo atũhenirie nĩ kũnyita cia KEMSA, noguo atũhenirie nĩ egũtwĩra nĩ amatwarire mbia ciao cia Pandora Papers rũraya handũ acige gũkũ. Nĩwe ũraiguire agĩtũtica twĩna Ruto na Rigathĩ na Ndĩndĩ Nyoro atĩ nĩ tũkũmuona. Niĩ ndĩramwĩrire niĩ ndigakua merĩ, ngakua rĩmwe. Akorwo nĩ aranjũraga thikũ ici atigĩtie 6 rĩ, ndagathiĩ kwĩrĩra andũ Naikuru nĩ egũtũraga, oke atũragĩre o mũndũ kwao kwao kwao. Nĩguo nĩ mũkũgitĩra Rigathĩ ona atunywo indo ciake, ona mauga nĩ mekũmũraga, mũkamũikĩria kura ciothe. Ũima Nyĩrĩ nĩ mũrauga mathandũkũ mothe nĩ UDA mothe, ugai mothe, rĩa president, rĩa MP, rĩa senator, rĩa gavana Kahiga, rĩa wa mashinani Mũkami, rĩa MCA. Ũima nĩ mwĩtĩkĩrĩte? Nĩ mũkũiga thayũ.
Ona Uhuru ageria gũtũhũrithania, tũtũrie bũrũri witũ na thayũ, na twĩre macibũ maitũ na mandithi matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ thirikari ya mũndũ ũrainũka. Ainũke gĩa thayũ, onake tũgũtũra tũmũgitĩrĩte aikare na thayũ. Iria arĩte nĩ njiganu, ona gũtuĩka matiganagia mbarĩ ya Harambee UDA. Mwathani amũrathime na ndamũinamĩra thoni yakwa, mũtigandunye mũhiki.
Haya, tuko hapa na mjumbe wa Tetu, Wakili James Gichuru Mwangi, wacha aseme jambo. Pigieni makofi.
Harambee! Harambee! Andũ a Nyĩrĩ mũrĩ a UDA, kĩama kĩa William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua na gavana Mũkarahi wa Kahiga na Mũkami Mashinani na wa Matinga na Danikani na arĩa angĩ othe a kĩama kĩa UDA. Ndĩrenda kũmwĩra ũndũ ũmwe. Tũraigua maratwara thigari kũrĩa jeshi kũrĩa Rift Valley, magacoka makandĩka maratathi ma kwendia guoya. Ona gũkũ tũraigua no marenda kũrehe. Ithuĩ tũtigũraga guo, nĩ tũgũraga guoya, nĩ tũgũraga guoya. Kura mweri 9 nĩ ciaũ? Nĩ cia William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua. Asanteni sana.
Haya, wacha tupatie Mukami Mashinani aseme tu jambo peke yake. Pigia makofi ya Mukami Mashinani. Aendelee asiendelee? Mukami aendelee asiendelee? Patia Mukami Mashinani aseme jambo.
Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Ngai mwendete Ruto ũguo? Nĩ mũĩ mbara ndanahũrwo gũkũ ngĩrũĩrĩra Ruto na Rigathĩ wa Gachagua. Tũrauga Ruto, Rigathĩ, Ruto, Ruto. Na rĩu ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a kũriganĩrwo? No twĩkwo wega twĩke ũru? Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũririkanaga hĩndĩ Uhuru Kenyatta atwaragwo Hegi? Atigĩire bũrũri ũ? Atigĩire bũrũri ũ? Ruto nĩ athire na thirikari ĩkwo atigĩire kĩmũndũ kĩu kĩngĩ ithe gĩtingĩaire thirikari. Nĩ mũronire nĩ kĩrambĩrĩirie kwĩhĩta, tũrakĩra kĩhĩte TV-inĩ mweri 9 wa kanana gĩkonera gĩtĩ biũ sasa. Nĩguo andũ a Nyĩrĩ, nĩguo andũ a Nyĩrĩ. Oi, ndĩmũria atĩrĩrĩ, mũgũthura Maina? Nĩ mũgũthura Duncan Maina? Nĩ mũkũmũthura? Ĩ Wahome wa Matinga? Ĩ gavana Kahiga? Ngai witũ, ĩ maitũ wa kaũntĩ, Ngai amũrathime.
Asante. Uga kama mwalimu. Kama mwalimu. Wapi makofi ya Gavana Edward Mutahi Kahiga?
Asante, nĩ wega mũno. Ona nĩ ndauga kaba mwarimu, kaba Ruto, kaba Gachagua, kana atia? Watoto wa Maumau hamjambo? Nyinyi hupangwa, nyinyi hampangwi. Mumejipanga na jamaa huyu huyu huyu, mtoto wa maskini. Ũyũ nĩwe mũkwenda, ũyũ narumwo onagĩrwo gĩtĩo. Ĩ Rigathĩ wa Gachagua, njamba itũ, mtoto wa Maumau, anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Inyuĩ mulisikia 10 ya Ruto na 10 ya fulani, hau noho mũrĩ. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra ũũ, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Nyeri tumejipanga, tarehe 8 tutalala tumeoga. Nĩguo kana tiguo? Tarehe 8 tutalala tumefanya nini? Saa 9 tutakuwa kwa ballot pale tukikupigia kura sisi wote, neguo. Tukimaliza hivyo tunakupatia jeshi. Jeshi itaongozwa na Rigathi Gachagua hapa Nyeri na Mwalimu Mutahi Kahiga. Seneta ni nani? Mama wa kaunti na mbunge wa hapa na ma MCA wote. Tuko na MCA Karis ako pale Warorengo, tuko na Taiti yuko wapi? Tuko pale wapi? Wangeshi wa Jethe, mama yuko wapi? Wakatito Wandeto yuko wapi? Naona Wandeto Wateto. Mericho wa Kiganjo Madhari yuko wapi? Hiyo ndio jeshi ambao tunapanga Kukuletea tarehe 9. Niguo kana tiguo? Nĩ mũgokĩra tene? Asante sana.
Haya, patia gavana, senator, Engineer Wahome Wamatinga aseme tu jambo.
Andũ a Nyĩrĩ, ndoka ũmũthĩ kũmũhoya na gĩtĩo mweri 9 wa kanana Tuesday, andũ a Ngai mũkanyitĩrĩra nduĩke seneta wanyu. Njũgũma itũ yakwamire ngakwamũre na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ mũkanyitĩrĩra andũ a Ngai, nĩ mũkanyitĩrĩra, nĩ mũkahe kura cianyu. Oi, ndamũthaitha mũkahe kura cianyu andũ a Nyĩrĩ. Thengio mũno, Ngai amũrathime.
Asante. Tuko na kiongozi wetu wa kitaifa, Speaker of the National Assembly, the Honorable Justin Peter Muturi.
Nyeri hoye! Nyeri nĩ mũtuĩte cira mwĩ harĩa ĩno nĩyo rĩu ĩtagwo the dynamic duo ya William Samoei na Rigathi. Tena ũndũ ũngĩ ĩno ĩngĩgia ti jeshi no rĩu mũnene witũ rĩ Rai Uhuru rĩ atĩ ndarĩ arũgama haha tũrĩ Nyĩrĩ kuma rĩrĩa twamũthurire atĩ no mũthĩ e trip kũrĩa Gĩthumu ya thikũ 3 na ndĩramuonire hwaĩ akinya kũu athekete na ona angiuga angĩũka haha Sagana ũka ũkamũroria ũkarigwo atĩrĩrĩ, nũ ũmũrumire, nũ kaĩ areheirwo njũkĩ cia mũrathanga akorwo na marakara maingĩ. Rĩu rĩ tũkuga atĩrĩrĩ, Uhuru mĩaka 10 rĩ ithuĩ nĩ twakwendire mũno no kũroneka Raila nĩ akwendire makĩria na tondũ waugire atĩ watwĩrire atĩrĩrĩ atĩ mũkainũka hamwe na Raila rĩ, we ũrainũka nĩ ũndũ wa katiba kuga nake Raila tũkũmũinũkia na kura citũ nĩguo andũ a Nyĩrĩ nĩ hau tũrĩ harambee. Rĩu rĩ angĩkorwo nĩ hau nĩguo tũrĩ rĩ mũtikĩnyonie tondũ nĩkĩũĩ speaker endaga agatua cira atĩrĩrĩ atĩ mweri 9 wenana Jumaine ĩno ĩroka rais wa tano wa nchi ya Kenya atakuwa William, atakuwa William. As many as that opinion say ah. As many as the contrary opinion say no. The ayes have it. Nyeri has spoken. Neguo. Nyeri has spoken. God bless you. Thank you very much.
Nĩtwaiguithania andũ a nyũmba itũ, nĩtwaiguithania. Wacha niseme mambo moja, jambo moja, nimeona polisi wetu wako hapa. Serikali ambayo inakuja naongozwa na William Ruto imefikiria mambo yenu. Mumeumia kama sisi, gharama ya maisha imegonga nyinyi vile imegonga wananchi. Tangu Mwai Kibaki aende hamjapata nyongeza ya mshahara na marupurupu. Ndio mumehangaika, mumeanza kusumbua hao raia na kuchukua kitu kwa raia kwa sababu hamuna namna. Si iko namna hiyo? Hawa ndio wawache kusumbua raia. Hii serikali ya mahasla hatutaki raia wasumbuliwe. Lazima tupange hao polisi wawachane na raia. Na dawa ya kuwapanga ni kuwalipa vizuri, tuwaongeze mshahara na marupurupu, wapate mshahara mzuri. Lakini nyinyi polisi, tumeongea na nyinyi, tukiongeza nyinyi mshahara mkuwe waungwana. Mkipata kitu kikubwa muachane na mambo ya kitu kidogo. Huwezi chukua kitu kikubwa na uchukue kitu kidogo. Nyinyi wananchi mngetaka polisi wapate kikubwa ama kidogo? Basi polisi, mmesikia raia imepitisha muongezwe mshahara. Tunataka hao polisi tubadilishe ikuwe kama Ulaya, ambaye polisi na raia ni marafiki. Kazi ya polisi ni kulinda mali ya wananchi. Kazi yao ni kulinda biashara, sio kuhangaisha wafanyabiashara. Tunataka hao polisi tukuwe marafiki, twende kanisa pamoja, tucheze mpira pamoja, tutembeleane. Na mwaka ujao Januari, na mtakuja kuniambia nikipitia hapa, hao polisi tukiongea na hao na tuwalipe vizuri, watabadilika. Tutawapatia magari na mafuta, ya kwamba wakipatana na wewe usiku, kama umekunywa moja mbili ya kutafuta usingizi ukielekea nyumbani, wakikuweka kwa Land Cruiser, wasikupeleke police station, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Nĩguo andũ aitũ hau nĩ wega.
Tũbange borithi ĩno matuĩke arata aitũ. Wa mũico rĩ, mũndũ wa Ngai ti kwĩyaria. Nĩ mũkanyandĩka, nĩ mũkũnyandĩka nduĩke ndungata yanyu. Andũ aitũ nĩ ndamũhoya wĩra ndĩnyihĩtie na ti kũmwatha, nĩ kũmũhoya na gĩtĩo. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũhe wĩra nduĩke ndungata yanyu, nduĩke kanda ya moko ya William Ruto, tũthondeke Kenya na athondeke gũkũ Nyĩrĩ? Nĩ aigana marauga William Samoei Ruto, William Samoei Ruto? Wangapi wanasema kitendawili aende, Kameko aende? Huyu Kameko mnapanga ataenda saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi ya Kameko? Saa 10 akuwa ameenda nyumbani. Wangapi wanasema Kameko aende, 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 aende? Harambee! Harambee! Nĩtwaiguithania rwa nyũmba itũ, nĩ mũgatũrangĩra, nĩ mũkaumĩra tene biũ, mũikie kura gũtarĩ mũndũ ũgũtigwo mũciĩ. Ithe tiguo? Nĩ mũkwenda tũgacoka haha na njamba ĩno ĩ president wa Kenya? Nĩ mũkwenda tũkabanga delegation mũke mũmũcerere kũrĩa Sagana State Lodge? Nĩguo? Na tũrerire Uhuru wa Kenyatta atige maũndũ maingĩ, relax, arehe makatoni, indo ciake ciĩ kũrĩa Sagana State Lodge, agĩre ainũke atigĩre gũkũ njamba ĩno. Harambee! Asanteni sana.
Bas, asante sana watu wa Nyeri. Si tumekubaliana jameni, tutatembea pamoja. Tunawaomba kwa heshima kubwa watu wa Nyeri na kwa unyenyekevu, kama tutatembea pamoja. Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Basi asanteni sana watu wa Nyeri, mjue tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Tuko na MCAs wetu Simon Mbogo wa Ruare Ward, tuko na Samuel Kariuki wa Ruring'u Ward, na tuko na Jonah Taithi wa Kiganjo Mathari Ward, no, wa Kamakwa, na tuko na Charles Miricho wa Kiganjo Mathari Ward. Jameni, mtatupatia hawa ma MCA wawe watu ya bottom hapa, ndio tutembee na wao. Asanteni sana Nyeri, Mwathani amurathime, Mungu awabariki sana na Mungu awajalie. Asanteni sana na mjue tunawapenda sana. We love you, the great people of Nyeri County, and we wish you well. May the good Lord bless you. Mubarikiwe sana. Thank you.
Pole pole boss, baada yako juu. Wewe ile gari. Menjes, menjes, na kamera bado.